Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ni mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia nikukumbushe tufuate Instagram kwa jina la Toka Zamani TV _TZ, lakini pia Twitter ni Toka Zamani _TV, bila kusahau Facebook ni Shehani Mzaina. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, miaka miwili hure, miradi aliyoirithi inakamilika, aipeleka nchi eneo salama, demokrasia ya shamiri, uchumi wa paa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili likipambwa na miradi mbalimbali ikiwemo bwawa la kufua umeme la Nyerere, leri ya kisasa, viwanja vya ndege, maji, uwekezaji mwendo kasi, vyote vinapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa apiga stop kusubiri serikali kuu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Kanisa lililonajisiwa lafunguliwa, Samia atoa agizo ulinzi ibadani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika mwanafunzi aangukia jiwe na kufa akifanya adhabu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, miaka miwili ya Samia ni ya kuponya majeraha, kutafuta tabasamu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9 na ukurasa wa 10, ukurasa wa 11, ukurasa wa 12, 13 hadi ukurasa wa 16. Rais Samia leo ametimiza miaka miwili tangu ashike madaraka ya uraisi, huku wanasiasa, viongozi wa dini, wachumi na wanaharakati wakichambua mambo mbalimbali yaliyofanyika na yale ambayo bado yanaonekana ni kikwazo kwa taifa. Lakini pia gazeti hili limeandika Askofu Kasala atoa kauli aliyenajisi kanisa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Polisi yakiri mwalimu kujinyonga mahabusu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Chadema CCM waungana tena kumzika Masinde. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni MAJAALIWA awawashia moto ma-DC goigoi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. ACT Wazalendo ya wakabako polisi usalama kupotea kwa watu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. CCM ya charuka makandarasi kuchelewesha miradi maendeleo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika kampuni ya DRC yatangaza filamu ya The Royal Tour, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele michezo limeandika Simba yafanya mauaji Afrika, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Mzalendo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni miaka miwili nguzo 5 za Rais Samia Ikulu. Gazeti hili likiandika mambo matano: demokrasia, diplomasia, uchumi, usawa wa kijinsia. Haya ni mambo matano, nguzo 5 hizo za Rais Samia kama lilivyoandika gazeti Mzalendo. Ndani ya taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mwanadiplomasia asema uongozi wake bora, chanzo cha kupewa tuzo za heshima duniani, nchi imetulia, wasomi waeleza matumaini makubwa ya mwelekeo wa uongozi wake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Chongolo awataka UWT kuunga mkono utalii wa ndani. Habari katika ukurasa wa 7. Msafara wa JWTZ kupeleka msaada Malawi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Dr. Mwinyi awataka wanahabari kujivunia Kiswahili. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dimwa atoa neno kwa viongozi CCM. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi.
Ninalo gazeti Zanzibar Leo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni toleo maalum la miaka miwili ya Rais Samia, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi, wanahabari tumieni vizuri Kiswahili, asisitiza usahihi wa matamshi, msamiati, sarufi, awataka wataalamu kutumia fursa za lugha hiyo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Shirika la magazeti la nyakua tuzo ya Kiswahili, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika Zanzibar Leo Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pia ninalo gazeti Tanzania Leo lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni miaka miwili Ikulu, Kongole Samia aweka historia ya utekelezaji wa miradi, ameifungua nchi ya pewa ushirikiano. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mamia wajitokeza matibabu ya bure Zanzibar kufungwa leo, yanatolewa na serikali Tanzania leo afya cheka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Dovutwa Samia ni kiongozi jasiri, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Mongela, Dr. Samia ni lulu ya taifa, marufuku kusafirisha vyakula nje ya Zanzibar, habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa hapa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Pia ninalo gazeti Uhuru ya Kijani lenyewe limeandika miaka miwili ya mafanikio, uwekezaji huduma za jamii za paa Zanzibar, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. TANROADS, ujenzi wa barabara kilomita 5926.15 wapata kibali ndani ya miaka miwili. TRA mafanikio 99.9 ya ukusanyaji mapato, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. TANESCO miradi 26 ya gredi imara ya kugharimu trilioni 1.9. STAMICO mitambo ya kuzalisha mkaa mbadala ya wasili nchini, habari katika ukurasa wa 15 hadi ukurasa wa 25. Pata nakala yako ya gazeti Uhuru ya Kijani ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti hili linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumapili leo. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika gari limewaka, unyama mwingine, Simba yatinga robo fainali, kibabe Chama aweka rekodi kafu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Simba 7 Horoya 0. Gazeti hili limeandika mtajua hamjui, mastaa Yanga wapa wawekewa mamilioni. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Leo Jumapili ni Yanga Sports Club vs Monastir saa 1 kamili usiku, uwanja wa Benjamin Mkapa. Hili ni kombe la shirikisho. Gazeti hili pia limeandika Minziro haturudii tena makosa, ligi bara mwendo wa kadi, Manula Simba wafunika tuzo. Lakini pia gazeti hili limeandika Azam FC hakuna kulala. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika kombe la FA mkeka unampa nani? Ni Manchester United vs Fulham, mchezo unapigwa saa 1:30 usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika matokeo EPL ni Aston Villa 3, Bournemouth 0, Brentford 1, Leicester City 1, Southampton 3, Tottenham 3, Wolves 2, Leeds United 4. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika EPL leo Jumapili ni Arsenal vs Crystal Palace, mchezo utapigwa saa 11 jioni. Ukipata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti utasoma habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, lakini pia undani wa taarifa hizi katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanaspoti linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.